Nimesikitishwa na matukio ambalo limetokea jana majira ya saa 4 saa 3 usiku, aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Same Bwana Yusto Mapande kuvamiwa na watu wasiofahamika na kuanza kumshambulia kwa mapanga. Tunamshukuru Mungu kwa sababu bado uhai wake upo, lakini amejeruhiwa na hayo mapanga. Ili jambo kwa sababu jeshi la polisi wanaendelea kulifanyia kazi, basi niombe tu waifanye kazi hii vizuri na tuweze kuwapata hawa watu ili sasa wahojiwe na kuchukuliwa hatua zingine za kisheria. Niwahakikishie kwamba serikali iko kazini na tutahakikisha hawa watu ambao wamehusika na tukio hili wanakamatwa na wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hiyo niwaombe sana wakazi wa Same, niwaombe sana. Tunaelekea kipindi cha uchaguzi, tunahitaji kuwa na amani na utulivu. Niwaombe jeshi langu la polisi liendelee kufanya operation kubwa sana kwenye maeneo yote ya wilaya ya Same. Lakini kubaini vikundi ambavyo ni vya kihalifu na kuvichukulia hatua. Tunahitaji amani Same, wana Same waendelee kufanya kazi zao kwa utulivu. Lakini pia niwaombe wakazi wa Same wachukue tahadhari. Wachukue tahadhari wanapotembea huko mitaani, lakini kunywa kupita kiasi, warudi majumbani kwao mapema. Kama hakuna kitu cha kukufanya wewe kukaa mjini, rudi nyumbani kakae na familia yako.
Mimi kwa jina naitwa Yusto Mapande, ni mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya Same. Jana kilichotokea, sisi tulikuwa kwenye shughuli zetu za kawaida, maana mjini kule na duka, kwa hiyo tukawa ndo tumefunga dukani tunakuja nyumbani. Sasa ndo tunaingia getini, nasubiria kufunguliwa mlango, tunakuta kuna vijana watatu wanakuja na pikipiki nyuma yetu. Wakawa na kama wanashauriana kitu hivi. Mke wangu akawa ndo anafungua geti, lakini kwa hiyo yeye ameshuka kwenye gari. Kwa hiyo nikajua kama ni wageni watakuja kumtafuta labda kumuuliza chochote pale, lakini moja kwa moja wakaja kwenye mlango wa dereva sasa wa gari ambao mimi nilikuwepo ndani. Wakaanza kupiga mapanga pale, wakasema tunamtaka huyu hapa. Kwa hiyo wakapiga panga la kwanza, panga la pili, panga la tatu. Nikaona kwamba hapa sasa ili nisije nikaleta madhara, wakaenda labda akili ikawatuma kwenda kwa mwanamke kule, alafu mtu anayemtaka ni mimi, kuliko tujeruhiwe watu wawili, basi nikaona kwamba nitoke. Kwa hiyo nimefungua tu mlango wa gari, nikakutana na panga la kwanza. Bahati nzuri nikawa nimerusha teke likakata kiatu, nikapigwa panga lingine nalo likakata kwenye kiatu. Panga la tatu ndo wakakata mguu chini ya goti. Baada ya hapo sasa nilivyoona kwamba yani lengo lao ni kunikata upande wa aidha wa shingoni au usoni, nikalaza kiti cha gari haraka haraka nikajizungushia mkono. Kwa nilivyojizungushia mkono shingoni, mapanga yote yale mengine waliokata wao wakijua kwamba wanakata shingoni, lakini wakawa wananikata kwenye eneo la mkono. Kwa hiyo baadaye nikawasikia wakisema huyu tayari. Sasa mwingine alikuwa upande wa pili wa gari akasema hebu tuangalie angalie kwenye gari kama labda tunaweza tukakuta na hela. Sasa na kweli kwa bahati mbaya kwenye gari kweli tulikuwa tuna hela kidogo hapo. Kulikuwa kuna shilingi milioni 20 ilikuwa kwenye gari, kwa sababu tulikuwa tunajiandaa tuna soko Mgagao, tulikuwa tukasema tulikuwa tuna hela kidogo kwa ajili ya kesho yake asubuhi. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyotokea. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa sasa damu zimemwagika sana, nimeloa damu. Tukapiga simu hospitali haraka haraka. Madaktari tunamshukuru sana DMO kwa sababu alinipokea na akamuita na daktari mwenzake anaitwa Luitiko, wakanihudumia, wakanishona karibu lisaa zima wananihudumia tu kunishona na kunirekebisha kuweka sawa. Kwa hiyo baada hapo nikamshukuru Mungu sana kwa sababu sasa damu zikaacha kumwagika, na maana nishaanza kuvuja damu mpaka mwili ushaanza kutetemeka. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba kile walichokuwa wanahitaji kukifanya kimeshindikana. Na nilivyoangalia wale vijana ni kama vijana waliotumwa hivi, kwa sababu ni vijana wadogo au wahuni wahuni tu, au aidha kama bodaboda vihuni hivi au vijana vijana wa garage, ni vichali chali vidogo vidogo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama hivyo walikuwa wametumwa kazi, na walichokuwa wametumwa ni kwamba mtafuteni Mapande mmuue. Na hata walivyotoka pale waliondoka wakijiridhisha kwamba tayari mimi wameshaniua. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwamba amenipa nafasi nyingine ya kuishi, ilikuwa haijafika wakati wangu wa kuondoka, na naamini kwamba sasa hii vyombo vya sheria sasa watafuatilia kwa karibu kujua kwamba nani amewatuma hawa Lengo lilikuwa nini? Kwa nini wafanye hivyo? Kwa sababu najua ni jambo ambalo ni kinyume na sheria. Basi ama mengine sasa tutayajua baada ya vyombo vya usalama kukamilisha taarifa zao.